Simba pigwa pasi ya kupenyeza. Andrew Michael katika nafasi nzuri kwa Simba, anajaribu kulazimisha Andrew Michael ndani ya kisanduku, anawekwa chini, mwamuzi anaamuru ni mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty unapata Simba dakika ya 6 ya mchezo, na kadi ya njano bila shaka inakwenda kutoka kwa nahodha na mlinzi Abdullah Thumana Ali, kwenda kumshika kabisa kwa kutumia mikono. Andrew Michael alikuwa akichanja mbuga na mwamuzi 1 2 3, nawekwa penalty, cheza lakini anaweka kambani. Alienda katika uelekeo sahihi mlinda mlango Said Kulo Rashid, lakini haikumsaidia Michael. Yeye ndio ambaye alikwenda kuchezea foul na yeye mwenyewe ndio alikwenda kuweka kambani, licha ya mlinda mlango Said Kulo kwenda katika uelekeo ambao mpira ulipigwa, lakini haikumsaidia kitu. Haya, wametoa boko bwana. Andrew Michael yule yule aliyewadhibu kwa mkwaju wa penalty anawaadhibu kwa uzembe wao wenyewe waliofanya walinzi wa KMC. Andrew Michael, nahodha na mshambuliaji wa Simba chini ya miaka 20, Andrew Michael alijichanganya kiungo Pascal George Musa na akatoa nafasi, kontrol yake ilimgharimu, toa nafasi kwa Andrew Michael. Ni mtu ambaye si wa kufanyia maskhara miongoni mwa washambuliaji katika ligi hii chini ya miaka 20. Andrew Michael naenda kupiga mpira ambao ulikwenda kula nguzo ya kulia. Naku James Kalimoto, Redemptus Jeremia, Naku James, nafasi kwa KMC, penalty, mkwaju wa penalty kutoka sare ya bao 1-1 na kwenda kupiga penalty tena. Anton James Likas anacheza mlinda mlango, lakini unamshinda, unaelea kambani. Penalty zote mbili walinda mlango wamefanya kazi nzuri ya kubashiri mahala ambapo mpira utakwenda. Bado anaote na yeye Juma Gwandi. Ramadhani Atibu weka cross ya mguu wa kulia, nafasi kwa KMC, wanaandika bao la kusawazisha. Super striker Naki James Kalimoto anaandika bao la kusawazisha kwa The Kino Boys, kwa KMC. Kazi nzuri sana amefanya Kassim Juma Gwandi, na cross nzuri sana akiweka Ramadhani Khatib Kimala, na umaliziaji mzuri sana wa Naki James Kalimoto. Rahim Shomari lazimisha Godfrey George, unaweza sema ni foul, amchezewa ndivyo sivyo Godfrey George, na ni free kick faida kwa Simba. Alimchezea madhambi Ramadhan Khatib Kimala. Na Kasim Juma ongezeka Ramadhani, weka mpira mmoja ndani huko anapangusa, unamkosa. Bao la tatu akiandika Simba. Kelele zote za kupanga ukuta, kuita huyu kuita yule, umemshinda mpira na ukajaa kambani. Mlinda mlango Said Kulo Rashid ye mwenyewe pia hajui kimetokea nini, amegharimu timu. Mpira wa Kasim Omari unakwenda kujaa moja kwa moja kambani. Amenyosha mkono, ameangalia kwa macho. He, kweli umbile refu, jezi nambari 30.